Shosti Tusemezane.
Wazazi wengi mmekuwa waongo sana kwa watoto wenu. Yes, wazazi wengi wamekuwa waongo kwa watoto wao sana, na tunakuwa tuna raise watoto ambao they are always liars. Tuna raise watoto ambao they are not faithful. Tuna raise watoto ambao they are not committed. Tuna raise watoto ambao they don't have sympathy. Tuna raise watoto ambao ni machronic. Tuna raise watoto ambao they don't care kwa sababu wamekuzwa na wazazi wana hizo character. Yes, kama wewe you always promise your kids kufanya moja, mbili, tatu, kuwapa hiki na hiki na hiki and you never fulfilled, una raise mtoto ambaye atakuwa tu anaahidi vitu hataka atimize. Hata wewe ukiwa mtu mzima atakuwa anakuahidi wewe mzazi na hatakaa atimize, kwa sababu hakuwahi kuona mzazi wake akitimiza na maisha yake yanaendelea. So if you wanna raise a better seed, kama unataka kukuza mbegu iliyo bora kwenye uzao wako, ni kubadilisha vitu. Vitu vidogo sana matters. Kama wewe umemwahidi mtoto wako for maybe I'll do this na ukafika point ukashindwa, come back and tell kwamba nimeshindwa kufanya kutokana na moja, mbili, tatu. Lakini most of the time wazazi wengi tunakuwa ni kama we don't care, lakini matumaini ya ule mtoto unakuwa kama umefungua moyo wake hivi, unategemea. Mara unaenda unanywea, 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 unywea, unafunga. Kwa hiyo anakuwa kama sugu. Wherever you promise, wherever you'll do it or you'll not do it, he or she will not start to care anymore. Kwa anakuja anafika kwenye maisha akiwa na watu ambao wanamwahidi vitu, hachukui tena promises, haamini tena watu, unamtengenezea mtu kutokuamini watu. All of those character ambazo huku tunakuja kukutana na so called wapenzi, so called waume zetu, wake zetu, marafiki zetu, ni kutokana na wazazi walivyowalea. So kama wewe ni mzazi ambaye saizi una watoto ambao ukikaa mwenyewe unajua kabisa nilimwambia nitamnunulia nguo ya Christmas, nilimwambia nitamnunulia baiskeli, nilimwambia nitafanya hivi, nilimwambia, alafu you have empty promises, just know unatengeneza, unavunja unatengeneza utasema daraja kati yako na yeye ambalo mwisho wa siku hilo daraja litakuja kuungua, kwa sababu kuna vitu ambavyo yule mtoto hatakaa kushirikishe tena, hata kuamini tena. Alafu unasema, hey, mbona hakuniambia? Hakukwambia kwa sababu you never care. Hakukuambia kwa sababu you never fulfill. Hakukwambia kwa sababu you kill that hope tokea akiwa mdogo mpaka anapokuwa mtu mzima. So make sure be a parent who fulfill what you said. Kama huwezi usiahidi, kama unaweza fanya, kama unaona vimeshindikana be honest, and that you're gonna build a kid ambaye anakuwa reliable. Lakini kama wewe ni mzazi ambaye you are not reliable, don't ever think your kid will come back and rely to you in their life. Never. Hawata rely on you. They will rely on friends, they will rely on other people, strangers, but sio wewe mzazi. Alafu unakuwa mtu mzima unaanza kutegemea watoto wako wa rely, wakwambie mambo yao, wakufanyaje. Haukutengeneza huo msingi. So build that foundation ya watoto wako to rely on you. Kila la heri mzazi.
Shosti Tusemezane.